Stori kubwa sasa hivi ni kumuhusu Diamond Platnumz pamoja na Madam Wema Sepetu, na hii story sasa hivi imekuwa ikitrendi sana mitandaoni baada ya Diamond Platnumz kuonesha kumkumbuka Madam kwa kupost kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka video yake mpya ambayo imetoka hivi karibuni, inafahamika kama Naanzaje. Ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sasa hivi, so ametoa video yake. Sasa aliweka kipande cha video na kuweka caption moja kwa moja inayomrenga Wema Sepetu kwa kuandika: "Nikitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na Madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekodi, hata show ikitokea na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati nautoa sikuchukulia serious, niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamemiss kunisikia nikiimba hivyo, licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka. For some reason, kadri muda uendavyo nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi, kila niusikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano, japo ghafla akili timamu inanijiaga na kuniambia Simba, jifokasie zako kwenye kazi mwaya. Naanzaje." Akaweka hashtag ya nyimbo yake ambayo inaitwa Naanzaje. Sasa amezua maswali mengi sana, wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hakuna madam mwingine tunayemfahamu ambaye aliwahi kutoka na Diamond Platnumz zaidi ya Wema Sepetu. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na maswali ya kujiuliza kuna nini katikati kinachoendelea hapa sasa hivi. Na Simba si mtu wa kuweka caption kama hizo, ni kama vile chini chini kuna kitu kinaendelea sisi hatukifahamu. Na baada ya Diamond Platnumz kuposti posti hiyo na kuweka caption hiyo, watu wengi sana maarufu walikuja kucomment kwenye hiyo posti, wengi sana akiwemo mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, aliweka pale comment yake kwa kuandika "Madam kama madam sepewi se", afu akaweka emoji ya moto. Kwa hiyo hapo lazima tu utakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, hii imekaaje kaaje hii Diamond Platnumz kupost kwenye akaunti yake, alafu baada ya hapo mamake amekuja kucomment. Unajua Mama Dangote kuna wale wakwe zake ambao anawapenda kutoka moyoni. Kwa kati ya moja ya watu ambao anawapenda waliwahi kuwa wakwe zake au wakwe zake, basi huwezi kuacha kumtaja Wema Sepetu kwa sababu kipindi hicho tunaanza kumfahamu Diamond Platnumz na nini. Watu wengine pia walifahamu kupitia Wema Sepetu kwa sababu yeye tayari alianza kufahamika kabla ya Diamond Platnumz. Sasa sio tu Mama Dangote kucomment, lakini pia hata Mose Iyobo alikuja kucomment kwenye hii post kwa kuandika "Ukatulaza polisi sababu ya upuuzi wako." Kwa hiyo kwenye hiyo comment hapo kuna comment nyingi pia zikaja kufumuka kwenye comment hiyo ya Mose Iyobo, na ukiangalia vizuri hata Mama Diamond pia alikuja kucomment pale. Kwa hiyo ukiangalia vizuri utaona kuna vitu vinaendelea endelea, na Mose ametujuza kwamba kipindi hiko wakati mapenzi yamekolea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, yani Diamond kweli alikuwa ni mtu wa kujifungia, na kuna show ambayo ilikuwa ifanyike mkoani, Diamond ya kutokea bwana, kumbe alikuwa akajifungia na Wema ndani, so madansa wakafika, alafu msanii mwenyewe alikuwa hajafika, alafu madansa wamefika, na ilipelekea mpaka kupelekwa polisi. Mambo yalikuwa mengi, shika nikushike, yani kuna vitu vingi sana vilitokea. So hapa Mose Iyobo ameendelea kumkumbusha Diamond kwamba ulitulaza hadi polisi we mzee kwa sababu ya Madam Wema. So kuna vitu vingi vilifanyika zamani ambavyo sisi vingine hatuvifahamu, kama hivi ambavyo vya kuchekesha, vya kufurahisha na vya kuhuzunisha pia, kwa sababu tulikuwa tunatamani mapenzi ya Wema na Diamond yaendelee. Lakini pia sio Mose tu, hata dada wa Diamond Platnumz Esma aliweza kucomment kwenye posti hii kwa kuandika "True love never dead, hata mgombane vipi moyo unaongea, haijalishi mpo umbali hupi, mmefanyiana mangapi, upo na nani, au atakuja kutokea." Kwa hiyo ukiangalia comment ya Esma utagundua pia kuna mapenzi ya dhati makubwa sana yalikuwepo kati ya Diamond Platnumz na Wema. Kipindi hiko tunafahamu upendo wao, lakini kuna mambo makubwa sana wamefanya pamoja ambao pengine sisi hatuyajui, lakini wao kama familia wanajua. Na ukitaka kujua kwamba Wema anakubalika sana kwenye familia ya Diamond Platnumz, utaona kitu chochote ambacho Diamond ataongea kuhusiana na Wema, basi familia nzima inakuja kusupport, kama ambavyo umeona baada ya Diamond kuposti picha hiyo, kuposti video hiyo pamoja na caption hiyo, familia yake yote ilikuja kucomment pale. Sio tu familia, hata nikisema familia inamaanisha hadi watangazaji wa manager, wafanyakazi wengine, timu nzima kiufupi. Kwa hiyo ni kama family. Kwa hiyo wengi sana walikuja kucomment hapo kwenye hiyo post ya Diamond Platnumz kwa kuonesha kuwa bado wanamkubali madam.
Na mashabiki wamekuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza bwana, vipi, kuna nini, kuna nini, unajua zile. Lakini pia mashabiki pia ni watu ambao katika kapo ambazo zilikuwa zikipendwa, huwezi kuacha kuitaja kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Wema, kwa ni kapo ambazo zinapendwa, na hata ukiangalia asilimia 99 ya comment wanataka mapenzi ya Wema na Diamond yarudiane kama zamani, kila yani yale mapenzi yarudiane. Inawezekana ikawa ni kapo bora zaidi na labda ikawa imeshika hisia za watu zaidi kuliko hata zamani wakati wako kwenye mahusiano. Na mashabiki zao wengi sana walihuzunishwa na kitendo cha Diamond pamoja na Wema kuachana na kila mtu kuendelea na mishe zake, na pengine mpaka leo angekuwepo, pengine walikuwa wameolewa, wangekuwa wameoana na vitu kama hivyo. Lakini ukiachana na hivyo pia Wema ni mtu ambaye anamkubali sana Diamond Platnumz na amekuwa akimzungumzia kwenye baadhi ya interview tofauti tofauti. Na Wema amekuwa akijisifia kwamba kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao, yeye ndo mwanamke pekee ambaye alitaka kuchumbiwa, unajua mpaka barua kuletwa na vitu kama hivyo. So kati ya watu ambao Wema yani anajivunia ni yeye mwenyewe kujivunia kuwa kati ya wanawake wote wa Diamond, lakini yeye ndo aliweza kutaka kumpa heshima na ni kapo ambayo ilipendwa zaidi. Yani ukiuliza kati ya wapenzi wa Diamond Platnumz kapo zake au wale wapenzi wake ni nani ambaye alipendwa zaidi? Hapa nikimzungumzia Tanasha, Zari, nikimzungumzia Hamisa na wengine. Kwa hiyo utaona ni Diamond Platnumz pamoja na Wema ndo watu ambao ndo wanapendwa zaidi kuliko watu wengine wote, unaelewa eh? Sasa Mama Dangote pia aliweza kupost kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuandika madam kama madam, lakini Sepewise aka Sepenga Wema Sepetu, sio maneno yangu, ni maneno ya Simba ambayo amesema Simba Diamond Platnumz. Sasa Mama Dangote naye pia aliweka video kwenye akaunti yake ya Instagram na kuweka caption kama hiyo ikionyesha ni kama vile amefurahishwa na kitendo ambacho Diamond amekifanya cha kumzungumzia Wema Sepetu kwenye posti yake. Kwa hiyo Mama Diamond pia aliweza kupost, lakini sio tu Mama Diamond, hata dada wa Diamond mwenye Esma pia aliweza kuposti na kusema kama vipi irudiwe, yani kama vipi warudiane na maisha yaendelee, itakuwa ni kapo bora zaidi, au kama vipi wasiporudiana sasa hivi warudiane hata huko uzeeni. Mimi nafikiri wangerudiana tu kwa sababu ni kapo ambayo inapendwa zaidi. Lakini pia ukiachana na Esma kuposti, watu tofauti tofauti wameweza kuposti, lakini hata dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Hajaweka caption ndefu kama ambavyo tumemzoea kwenye magazeti bwana, lakini hapa kidogo amekuwa tofauti. Ameweka kicaption kifupi na kicaption hiki bwana kimemlenga Zari the boss lady kabisa kabisa, yani bila utata bila ubishi kwamba mwenyewe anapenda kumuita Bitu Kinao. Kwa hiyo utaona kabisa amemlenga moja kwa moja yeye kwa hii caption ambayo amesema kwamba lazima huko Zari atakuwa amekasirika kutokana na kwamba anamchukia sana Wema, yani hata mbwa wa Wema yule Manunu pia anamchukia. So dada wa taifa naye ameweza kuonesha love yake kwa kuonesha, yani kwa jinsi alivyoposti tu ameonesha kwamba amekipenda kitu kama hiki ambacho Diamond amekifanya kwa Wema, na anajua ni kwamba ni watu ambao walikuwa wakipendana na bado wanaendelea kupendana, tunafahamu hilo. Sasa mashabiki tunaomba kapo hii irudiwe, irudiwe, warudiane, hicho ndio kitu kikubwa. Sawa basi, usiache kufuatilia kwenye account zetu za Instagram Trend TV pamoja na Instagram pamoja na YouTube Instagram kwa kusubscribe na kuweka alama ya kengele ili kuweza kupata update zote ambazo zinatokea hapa hapa Trendy TV, na kutakia siku njema.